Katika chumba hiki kuna binti mrembo yuko hapa. Leo amekuja kumtembelea rafiki yake, ni mpishi, wapo jikoni, lakini kidogo amejikata. Mwamba akawa ameshika kile kidole, ajabu akawa na kinyonya kimahaba sana. Maskini dada akajikuta ameingia katika penzi zito, ile akili zinarudi, anajikuta amefanya mapenzi alafu yeye ni mke wa mchungaji. E bwana, ilikuwaje hadi wamefikia hapa? Kaamka wakula kuitazama movie hii. Picha yetu inaanza katika jumba la kifahari. Kuna wanandoa wawili wako hapa. Mchizi anamsifia sana mke wake, amepika chakula kizuri kweli kweli, anamwambia anampenda. Dada naye akasema nakupenda kweli kweli na niko tayari kuwa nawe siku zote. Lakini baadaye wakaingia kitandani hapa, dada na hamu kweli kweli, lakini mchizi ile kugusa, bwana, ndani ya dakika 5 amemaliza kila kitu. Dada bado anahisia maskini, anahitaji tendo, lakini ndio hivyo, mwanamme sekunde 0 kamaliza. Lakini leo akaenda zake supermarket, ajabu anakutana na mchizi huyo hapa. Mwamba anaitwa Ali, alafu bibi hapa anaitwa Zawadi. Akasema ni mara ya kwanza kuona, lakini nimependezwa na wewe. Je, naweza nikapata mawasiliano yako? Mchizi akaondoka na namba, lakini kwa upande huu kuna dada yuko hapa anaitwa Sesi, amefika katika ofisi ya mchizi. E bwana, kumbe mwamba ni pasta mkubwa kweli kweli, lakini dada anavyoonekana amekuja kumshawishi kingono. Ambia nimekuletea chakula hiki hapa, lakini kabla ya kula chakula nahitaji kitu fulani hivi kutoka kwako. Mchizi akamwambia we sikia, sihitaji unisogelee. Akasema a, jamani, kwa nini pasta unanifanyia hivyo? Akamwambia mimi sihitaji. Akasema hebu niangalie kwanza jinsi nilivyo, huone ya kwamba mimi niko tofauti na mke wako. Akasema sikia, naomba utoke katika ofisi yangu kwa sababu naona utaniharibia kazi. Lakini ajabu, dada Zawadi siku ya kwanza tu kutongozana na yule mchizi akaitwa nyumbani na kweli akaenda. Mwamba alipofika akamtazama, akaambia kuna kitu fulani nimekiona cha kipekee sana kwenye sura yako. Akasema a, acha matani. Akasema no, sio matani, kwanza ngoja nichukue kitu hivi. Akaenda kuchukua kitu hivi cha kuziba uso, akamwambia na kuziba hapa, alafu kuna surprise na kufanyia. Akampatia ladha fulani hivi, akamuuliza je, ladha gani umeweza kuila? Dada akaona hapa mambo yatakuwa mengi. Wanamchizi ghafla anapeleka mdomo, dada akaona hapa ni mazito. Akasema samani, nahitaji niondoke. Akasema unaenda sehemu gani? Anataka kumkisi. Dada akaona hapa itavunja amri 10 za Mungu, ikabidi aondoke. Lakini aliporudi nyumbani akakutana na mume wake ambaye ni mchungaji. Wako zao hapa, mwamba anapenda maombi kweli kweli, wakawa na sali ili mradi waweze kupanda kitandani. Walipomaliza kama kawaida, mwamba anapoingia kitandani akisema samahani mke wangu, kweli leo najisikia vibaya, nimechoka, naomba nilale tu. Dada anahitaji tendo, lakini mchizi ndio hivyo, mwamba kifupi hana nguvu za kiume, alafu mwanamke ndio yuko moto kweli kweli, ni hatari. Dada inamuumiza sana hii, lakini atafanyaje? Leo katika chumba chake cha kutoa mahubiri na maombi kuna wageni amefika hapa, asema nimekuja hapa kumleta huyu mwanamume wangu, kiukweli simuelewi katika ndoa yangu. Akasema sikia pasta, unajua sisi ugomvi wetu ni vitu vidogo sana, unajua ni kweli sina uwezo wa kumwezesha mke wangu, lakini haiwezekani kila siku ananifanyia hivi. Akasema siwezi kuvumilia kila siku mimi nalala hali ya kuwa unitimizia haki yangu ya ndoa, kiukweli hii ndoa bora tu ivunjike. Pasta akatazama, ikabidi awashauri, akasema jamani, ndoa inahitaji uvumilivu sana, kwa hivyo bibie lazima umvumilie mume wako, lakini mtafute suluhu. Akasema suluhu hapa lazima awe na nguvu za kiume. Ni kesi ile ile kama ambayo ako naye yeye. Lakini leo dada alienda tena kwa mchizi Ali hapa, kuna sehemu fulani amejiumiza. Ajabu, mwamba akawa anainyonya ile sehemu, wakati huku mume wake akiendelea kutoa usia, mwanamke wake analiwa uloda huku. Bwana wanawake, hey, ni hatari kweli kweli. Ndio hivyo, lakini dada alikuwa amechoka sana, anakuja kupata akili hapa, anasema kiukweli nilichokifanya sio sahihi. Akasema no, hizi ni hisia, mimi nakupenda. Akasema sawa, lakini tusije kurudia tena, mimi nimeolewa. Akasema umeolewa kitu gani please? Bwana dada ndio akili zinapatikana mara baada ya kutolewa upwiru. Bwana, hii ni hatari. Ndio hivyo, ndoa zina changamoto. Lakini leo dada anarudi usiku sana. Chezi ikabidi aende kumfungulia mlango, lakini akamuuliza mbona kuna harufu fulani naisikia hivi sio ya kawaida, hebu niambie umetoka sehemu gani? Akasema samahani, nilikuwa kwa rafiki yangu. Akasema kwa rafiki yako? Akasema ndiyo, nilikuwa kwa rafiki yangu. Jamaa ananusa kuna harufu anaisikia. Akasema mbona sielewi. Akasema hata usijali mume wangu, ni rafiki yangu, kwa hivyo ndio maana amenifanya nichelewe hata kufika hapa. Akasema sawa.
Mimi nakuamini sana mke wangu, usije ukafanya kitu cha tofauti hata siku moja. Dada analia kwa sababu anajua amemsaliti mume wake. Kaenda kuoga moja kwa moja, maskini anakumbuka jinsi alivyokuwa anachezewa na mchizi Ali. Ni hatari usiku huu hapa, mshikaji anahitaji tendo. Dada akaona leo mwamba akigonga hapa nitastukiwa, ikabidi akatae. Lakini baadaye ni asubuhi, kuna mgeni amefika hapa, lakini ajabu dada anamfahamu mgeni, akisema samahani, huyu hapa anaitwa Ali, ni rafiki yangu nimesoma naye, kwa hivyo nahitaji walau wakae hapa siku kadhaa. Chizi kabidi amsalimie, shemu habari, kama vile hawafahamiani. Kumbe Ali na mcheze Joseph bwana ni marafiki kinyama. Akasema jamani, hebu njooni kwanza mkae hapa ili mradi tuweze kupata chakula. Akaambia sikia, Ali ni rafiki yangu kama nilivyokuambia, kwa hivyo nahitaji aweze kukaa hapa hadi atakapopata kazi, kwa sababu sasa hivi naona mambo yake hayako sawa. Lakini mcheze akawa nagusa mguu wa bibie, dada akajifanya kama vile kapaliwa, mara wasija akastukiwa hapa, mambo yakawa ni hatari kweli kweli. Lakini baadaye akamwita akamwambia, sikia, kwa sasa niko hapa nahitaji penzi lako. Dada akamwesha kofi akasema, kwa nini unanipiga Zawadi? Sikia, unajua wewe una penzi tamu sijawahi kuona. Akamwambia sikia, nipo katika ndoa, mimi ni mke wa mtu. Mwamba akacheka akasema, sawa, wewe ni mke wa mtu, lakini mbona hakutimizii yale ambayo au unayahitaji? Kama una hisia usije ukazuia hisia zako bwana. Dada nakamwambia sikia, sitaki uniletee upumbavu. Kuanzia sasa mimi na wewe tuishi kama dada na kaka, hata kama tumewahi kufanya tendo. Ni ngumu, ni ngumu kweli kweli, kwa sababu mtu ameingia katika jumba lake. Mchizi afahamu yote haya, wako katika meza wanakula, lakini leo mchizi anasema samani, mimi nafikiria niweze kuondoka. Akasema kwa nini uweze kuondoka wakati hujakamilisha mambo yako? Hapa uko huru kuishi hata miaka 10, kwa hivyo kuwa na amani kabisa. Akasema basi sawa, lakini niliona kama vile niwapishe hivi ili mradi muweze kuwa na uhuru. Akasema no, hata usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani kwako, kwa hivyo kaa muda wote, kula, kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi kabisa. Au mke wangu kuna tatizo? Dada akasema hapana, hakuna tatizo kabisa. Lakini ndani ya moyo wake ameumia kweli kweli. Alafu mchizi anamuoneshia alama ya kwamba lazima nikule tena. Baadaye bibi Zawadi yuko hapa, Bwana Ali akamfuata akasema, we una kichaa? Akasema no, sio kichaa, si unajua mimi nimekupenda, alafu nimesha miss penzi lako, please naomba unipatie tena. Bwana dada akafoka kweli kweli, akamwambia sikia, mazoea kuanzia sasa sihitaji, mimi nipo nyumbani kwangu hapa, alafu katika ndoa, please naomba sana uweze kuniheshimu. Lakini leo ni usiku, dada anakuja hapa, anashangaa nakuta bonge la surprise. Mume wake amemwandalia kitu fulani. Leo ni siku yake ya birthday. Mcheza akamtazama bibi ana furaha, lakini ajabu mwamba akatuma message akamwambia, sikia, leo nahitaji tufanye mapenzi usiku kwa ajili ya kusherehekea birthday yako. We dada alipotazama mcheze kabidi amgee happy birthday, dada akajibu. Lakini baadaye ni usiku, yuko zake hapa, mume wake Joseph anafika hapa. Alipofika kama kawaida akamwambia, baby, leo nahitaji penzi lako, ya nimemiss kweli kweli. Ndio hivyo. Lakini baada ya sekunde mbili mchizi kalala, ameshamwaga tayari, yaani nguvu kifupi hana. Dada analalamika kweli kweli, inawezekanaje unanifanyia hivi siku yangu ya birthday ya furaha, alafu mwisho wa siku nakosa? Lakini kidogo kuna message imeingia, akaambia sikia, ofa niliyokupa ya kufanya mapenzi na mimi bado muda mchache tu, please naomba uifanyie kazi. Dada kaona we, siwezi nikalala na upwiru kama hivi wakati leo kuna mtu ambaye anaweza akanisaidia. Ikabidi atoke moja kwa moja akaingia katika chumba cha shemeji yake. Mchezi Ali yuko hapa, alipomuona akaona ehe, huyu ameshaingia katika mtego. Alipomkamata kilichofuata hapa ni bipinduko. Bibi analiwa. Lakini kwa upande huu mchezi anakuja kustuka, mbona mke wangu hayupo? Akawa anajiuliza sana, ikabidi atoke bwana. Lakini ili ananyanyuka, mke wake anafika hapa, ikabidi amuulize ulikuwa wapi? Asema samahani, huko jikoni niliona kuna vitu fulani vinagongana, kwa hivyo nilienda kuangalia kuona kuna nini. Akasema basi ungeniamsha tungeenda wote. Akasema no, haina hata shida, lakini nimegundua ni panya tu, nitawafanyia kazi. Akasema sawa, basi njoo kitandani tuendelee kulala. Maskini bwana, hii ni hatari. Lakini alipopanda mchizi akawa anahitaji tena. Dada akasema no, saizi kiukweli nimechoka, please kama inawezekana basi tufanye hata kesho au asubuhi, umenielewa?
Mchizi akamtazama, lakini mwisho wa siku ikabidi amwache. Lakini dada alipogeuka upande wa pili, maskini analia, anajuta sana kutokana na kile ambacho amekifanya. Lakini leo mchizi anafika hapa, ajabu, anaita, nyumba ipo kimya kweli kweli, kumbe mke wake yuko na Ali kitandani. Ya bwana, huyu dada amevuka mipaka kutokana na hiki ambacho anakifanya. Chizi anakuja hapa, anaona kama kulikuwa kuna ishara ya watu kuwepo katika maeneo haya, akawa anaita Zawadi. Bwana Zawadi ile anatazama simu akakuta missed call, akamwambia we, mume wangu yuko nje hapo sasa, inabidi unyanyuke haraka. Akasema we, mbona uliniambia kwamba leo arudi? Akasema ndio hivyo, hata mimi sielewi ilikuwaje. Wakajitega mlangoni, lakini mume alipoingia bwana akamfunika na shuka. Mwisho wa siku akawa anamtania akasema, leo nimekupata bwana. Akasema kwa hiyo umenitegea mtego au? Akasema ndiyo, lakini nilikumisi sana mume wangu, please naomba basi uje. Wakati huo bwana Ali ameshasepa. Bwana, hii ni kali. Yani mchizi angefahamu ya kwamba mke wake analiwa, sijui itakuwaje. Ndio hivyo, dada yuko hapa, ambia kiukweli jana tumetoka katika mtego, lakini tuwe makini sasa. Akasema makini kitu gani? Kwani amegundua chochote? Akasema no, hajagundua, lakini lazima tuwe waangalizi zaidi. Mwamba akasema sawa, lakini mimi nahitaji penzi lako. Akamla tena. Baadaye anarudi hapa, mume wake anamuuliza mbona umechelewa leo, ulikuwa wapi? Akasema samahani, nilienda kidogo matembezi. Akasema oh, sasa hivi unatembea sana. Akasema no, unajua rafiki yangu anapenda sana kunitembelesha vitu kama hivyo, kwa hivyo kila kitu iko sawa. Akasema sawa, njoo basi kitandani tuweze kufanya maombi. Una mchezi ana moyo wa kipekee. Lakini leo Mwamba yuko hapa, kuna rafiki yake fulani wa kike amefika katika ofisi yake, amefungua kigrosari fulani hivi. Alipofika akamkumbatia kama kawaida. Mchizi anapenda madem ni hatari kweli kweli. Akamwambia ngoja nikakuchukulie vitu fulani hivi, lakini alipoondoka dada akawa anaangalia mazingira ya hapa, kuna kitu fulani amekiona hivi, akajiuliza ile si kamera? Ikabidi asimame kwenda kuitazama. Alipoichukua kamera, e Bwana Mungu wangu, picha alizoziona humu ni za yule mke wa pasta akiwa anafanya upumbavu na mchizi Ali hapa. Dada ikabidi ajiulize, ni kweli? Yaani mwanamke wa mchungaji inawezekana vipi akafanya hivyo? Ni hatari. Lakini kwa upande huu leo dada akaingia katika chumba cha Ali, akaenda akapiga goti moja kwa moja. Alipopiga goti, chizi akawa anashangaa, akamwambia sikia Ali, nikwambie, unajua mimi nikuombe kitu kimoja tu, naomba uweze kuondoka katika nyumba hii kwa sababu sina amani tena, na ninafikiria kwamba kama mume wangu akigundua, kikweli hali yangu itakuwa ni mbaya sana. Please, naomba unisaidie uweze kuondoka katika hii nyumba. Mwamba akasimama akamwambia sikia, nitaondoka lakini nahitaji unipatie tena penzi mara ya mwisho. Bwana, hii ni hatari. Yule dada akaja huku akaambia sikia, yani wewe unanikataa? Akasema nahitaji uondoke. Akasema sikia, niondoke ili iweje? Sikiliza nikwambie sasa, kama hujui mke wako ana mwanamume mwingine alafu anatembea naye na ushahidi nitakupatia kila kitu. Wewe unajifanya kujitunza sijui mtu wa Mungu, lakini mwisho wa siku mke wako anatoka na analiwa kama kawaida. Baki hivyo hivyo na upumbavu wako. Bwana mchizi amemuuma. Lakini leo wako hapa wanafanya maombi. Baadaye mchizi ikabidi aage, akasema samahani, mimi nimepata kazi fulani hivi, kwa hivyo kuanzia leo naomba niweze kuondoka niende nikapambane kidogo, sababu naona kila kitu iko sawa, lakini asanteni sana kwa kuweza kunipokea. Mchizi akasema sawa, haina shida. Akamwaga na shemu wake, shemu akampatia baraka. Mwisho wa siku mchizi anaondoka hapa, lakini baadaye Mwamba akaona isiwe kesi. Je, ni kweli? Akachukua madawa akaweka moja kwa moja katika kinywaji hapa. Lengo lake ni nini? Wacha tuone. Kile kinywaji anampelekea mke wake. Mke yuko hapa. Alipofika akamwambia sikia, hebu kunywa kinywaji hapa ili mradi tuweze kupiga stori fulani. Dada akanywa, lakini kinywaji akakiona kitamu sana. Mwisho wa siku akaanza kulewa. Alipolewa akaanza kusema mwenyewe, akamwambia sikiliza mume wangu, nikwambie kiukweli, Ali ni rafiki yako, lakini nimeshatembea naye zaidi ya mara tatu. Hata ile siku ya birthday nilala naye, siku nyingine pia nikaenda chumbani kwake nikatembea naye. Kwa hiyo kifupi, naomba unisamehe. Ni pombe. Anaongea bila kufahamu kutokana na kile kilevi ambacho amekunywa. Na hii ni hatari. Lakini kwa upande huu mchizi huko hapa, bwana Joseph akaja hapa, mwisho wa siku akachukua kitu kizito akampiga nacho. Dada yuko hapa.
Anakuja kupata fahamu ni usiku umetembea kweli kweli. Anajiuliza, mume wangu yuko wapi? Na mcheze huku amekamatwa na kufungwa kama hivi hapa. Mchizi uko pembeni akawa anamsikilizisha ile sauti ya bibi alivyokuwa anaongea ya kwamba alitembea na mchizi zaidi ya mara tatu. Mwamba akapiga goti akamwambia, hebu niambie rafiki yangu, kuna kosa gani ambalo mimi nimewahi kukufanyia? Yaani kukutunza katika nyumba yangu, kukuhudumia, kukupatia msaada wa mtaji na kila kitu katika maisha yako, ndipo umenihukumu namna hivi? Bwana akachukua gongo, hey, akamshushia kichapo kweli kweli. Lakini dada Zawadi anafika mlangoni hapa, anafungua mlango, anashangaa kuona milango yote katika nyumba hii imefungwa. Ikabidi apiga simu, ajabu mume wake pia hapatikani. Baadaye yupo kitandani, asubuhi mchiza karudi, akamwandalia breakfast, akawa anamletea hapa. Kabidi amuulize, jana ulikuwa wapi? Akasema samani, nilichelewa kutoka kanisani, alafu bahati mbaya niliondoka na funguo. Akasema oh, basi sawa. Mchizi akatoka, lakini dada akawa anawaza sana, hii ikoje? Baadaye mchizi kafika, akasema hebu nichagulie kati ya hii leo nivae kitu gani? Dada akasema Joseph, hebu acha masiala basi. Hebu sikia, kwa nini umekuwa mtu mwema sana hali ya kuwa kuna wakati mwingine mimi nakufanyia makosa? Mchizi akashangaa, kosa gani? Akasema wewe unajua mimi nimekuwa na matendo mabaya. Akasema mke wangu, tendo gani? Akamwambia sikia, kiukweli mimi nimewahi kukusaliti wewe, lakini nashangaa kwa nini wewe unaendelea kuwa mwema kwangu. Akasema sikia, mimi nafahamu ya kwamba ulitembea na rafiki yangu na kila kitu, lakini kwa kuwa nimekupenda nikaona nikusamehe tu. Kwa hivyo tuendelee kuishi na amani kama kawaida. Makosa yote ambayo umewahi kuyafanya mimi nimeyasamehe. Wewe kula hapo, ngoja nikajiandae niende kazini. Wewe dada anashangaa, inakuwaje mwanamume yuko hivi? Lakini leo wale ambao aliwashauri wako hapo wanampongeza. Asa bwana pasta, asante kiukweli, sasa hivi tumetafuta matibabu, mimi na mume wangu ameweza kupona, kwa hivyo ndoa yetu iko na amani kabisa. Pasta akasema basi vizuri, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Inapotokea changamoto lazima muzitatue wawili. Lakini leo kuna mshikaji anafika hapa, anashangaa kuona mchizi ali ameanguka. Lakini kwa upande huu Joseph yuko hapa analia kweli kweli kutokana na yote ambayo ameyafanya. Anampenda mke wake, rafiki yake alikuwa anamjali sana, lakini mwisho wa siku rafiki ambaye alikuwa anamjali kwa kila kitu ndiyo rafiki aliyebeba mke wake. Bwana alia kweli kweli. Dada yuko juu hapa anaona kila kitu ambacho kinaendelea. Mwamba alipokuja kuamka akasema, rafiki yangu umekosea sana. Akasema ndio hivyo, nimekosea, lakini yani sistahili kabisa hata kuonekana hapa duniani. Akasema unahitajika uende kumwomba msamaha Joseph, yule ni rafiki yako, alafu amekusaidia kwa kila kitu, inakuwaje? Lakini leo dada Zawadi anapita hapa akakutana yule bibie, akawa anamchangamkia, akasema we usije ukanichangamkia hata siku moja, hauna aibu wewe dada. Kwa nini mwanamke wa mchungaji mzima unaenda kutembea na vijana wa nje? Yaani unaziniwa hali ya kuwa kila siku unaingia katika madhabahu. Ewa dada imemuuma hii. Anarudi nyumbani hapa, mchizi yuko happy kama kawaida. Akamwambia sikia Joseph, unajua mimi sihitaji uniigizie tena, nimekufanyia makosa, lakini kwa nini unaendelea kuwa mtu mwema kwangu? Hebu angalia kila sehemu ambayo mimi napita watu wananisema vibaya, lakini wewe bado unanipokea, bado unaniongelesha vizuri. Akasema sikia, mimi nafanya haya yote kwa sababu ninakupenda wewe na ndio maana nimekusamehe. Kwa hivyo kila kitu iko sawa, endelea kuwa katika ndoa, lakini badilika katika yale matendo mabaya ambayo ulikuwa unafanya. Lakini mcheza alipotoka alipiga kelele kweli kweli za maumivu, anaumia, lakini anampenda mke wake. Atafanyaje? Leo ni asubuhi, mchizi anafika hapa, anaona nyumba ipo kimya sana, lakini pembeni kuna barua hapa. Alipoishika akaambia, samahani mume wangu, kikweli kwa yote ambayo nimekufanyia sistahili tena kuendelea kuwa mke wako. Nimeondoka katika hiyo nyumba, kama inawezekana naomba uniletee tu talaka yangu nyumbani, lakini kwa sasa sitaweza tena kuwa mume wako kwa sababu najihisi kabisa mimi ni mdhambi na stahili kuendelea kuwa mke wa mchungaji. Bwana Mamba anaumia kwa sababu alikuwa anampenda mke wake, lakini atafanyaje? Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza kabisa, hata kama mume wako anapitia changamoto au mke wako ana matatizo kiasi gani, usije ukatumia hayo matatizo kama sababu ya kuweza kumsaliti. Leo Unaenda kumsaliti mume wako kwa sababu hana uwezo kitandani. Lakini je, kesho na wewe ukiwa unaumwa, uko hapo umelala, kila kitu hakiko sawa, je, naye akikusaliti utajisikiaje? Kwa hivyo wakati mwingine kabla ya kumfanyia mtu kitendo kibaya, hebu jiulize kwanza, je, ingekuwa ni wewe ambaye unafanyiwa hivyo ingekuwaje? Mfano mdogo tu, umepata matatizo katika uke wako, ukawa una bleed kila siku. Kuna watu wana changamoto hii, miezi 5 mtu anaingia period na hata tendo halifanyiki. Je, mume wako naye atoroke aende akatembee na wanawake wengine kwa sababu wewe unaumwa, au aendelee kuvumilia? Mwisho wa siku ni kwamba ndoa ni uvumilivu, na mnapovumilia mkatafuta suluhu, basi kila kitu kinaweza kuwa sawa. Kama bibi angesimama na mume wake, wangeenda kutafuta tiba, akamshauri vitu vizuri, na imani mwamba angekuwa safi kabisa na kila kitu kingekuwa sawa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini, kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.